Tunajua baada ya Taifa Stars kupoteza kwa magoli 2-0 dhidi ya Zambia, kila mmoja nyumbani Tanzania amekuwa akisema la kwake. Lakini tukiwa hapa Limbe tumemtafuta mchambuzi Abbas Pira atoe mtazamo wake kuhusiana na kupoteza huko kwa Tanzania. Anadhani nini ilikuwa sababu hasa ya kupoteza mchezo huo?
Mwalimu lazima aangalie kwenye kikosi anachopanga. Kikosi bado kina mapungufu mengi sana. So lazima aangalie kama Ndemla aanze au Kaseke aanze au Farida aanze. Nafikiri kikosi kilichoanza leo kilikuwa kina mapungufu mengi sana. Tanzania ukiangalia counter attacking football ya kipindi cha kwanza ilikuwa nzuri, passing ilikuwa nzuri, ukija kwenye cross control ilikuwa nzuri, goalkeeper ground save ilikuwa nzuri, lakini finishing ya Taifa Stars haikuwa nzuri, finishing confidence haikuwa nzuri. Ukija kwenye defense tumeona poor ball control reading, finishing final third football, zote hizi hazikuwa nzuri. So naweza nikasema kama hata second half football ya Taifa Stars haikuwa nzuri. Ukija kwa Zambia, Zambia wamecheza vizuri sana. Ukija kwenye strong first touch ilikuwa nzuri, air ball shooting ilikuwa nzuri, finishing air ball ilikuwa nzuri, good team defense, team tackling ilikuwa nzuri, team play, team pressing, team passing, team crossing, team speed, team movement, team attacking, team dribbling, team ball control, zote hizi ya Zambia ilikuwa nzuri. Ukija kwenye one touch goal ilikuwa nzuri, goalkeeper reading the ball ilikuwa nzuri, defense reading the game ilikuwa nzuri, intelligent midfield play ilikuwa nzuri, high ball speed ilikuwa nzuri, intelligent pass ilikuwa nzuri, cross kick ilikuwa nzuri, pressing plan ilikuwa nzuri, goalkeeper game reading ilikuwa nzuri. Ukija kwenye face to face tackling ilikuwa nzuri. Ukija kwenye long pass control ilikuwa nzuri. Ukija kwenye second half football ilikuwa nzuri. So lakini pia ndio maana nimesema goalkeeper wao kacheza vizuri sana. Goalkeeper confidence yao ilikuwa nzuri. Goalkeeper reading the ball na goalkeeper game reading ya Zambia ilikuwa nzuri. Yeah, so nikasema Zambia wamecheza vizuri. Tanzania second half football haikuwa nzuri.